Haleluya. Shalom shalom, mwana wa Mungu.
Amina. Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, barikiwe sana na Mungu.
Amina, amina. Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen, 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 amen.
Amina.
Leo Bwana ametupa neema tena tuweze kusema na watakatifu wa Bwana popote pale walipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania au nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kabla hatuja kushirikisha ni nini ambacho kwa neema ya Kristo tumekuja nacho, tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa neema ya ajabu ambayo umetupa Bwana. Ninakuomba na kukusihi Roho wa neema ukazungumze na kila mmoja mmoja, mfalme wa amani. Bwana, ijapokuwa tuna elimu za dunia hazifai chochote Bwana, tunapoingia kwenye maneno matakatifu yako, tunakusihi Roho Mtakatifu kaseme na dunia, kaseme na watu wako popote pale walipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kuzungumza. Tunamwapisha Ibilisi ana mamlaka na kibala kanyamaze kimya katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Leo tumekuja na ujumbe mzuri. Title yake inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Ndio kitabu cha Zaburi ya 16
Zaburi ya 10 na
na ule mstari wa 3. Haleluya.
Amina.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora.
Duniani na yenyewe inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Inasemaje neno la Mungu? Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Aha, mwana wa Mungu, tunapata picha hapa kutoka katika hii Zaburi kwamba kuna watu ambao Mungu anapendezwa nao, na hao si wengine bali ni watakatifu.
Amina. Amina.
Tunapoingia kwenye kipengele cha utakatifu, tumekuwa na makundi kadha wa kadha. Yako makundi yanayopinga kwamba hakuna mtakatifu duniani. Wako wengine wanasema haiwezekani mtu akawa mtakatifu, na hatuwezi tukawakatalia, ni kwa sababu ya tafsiri ambazo wako nazo, na ndio maana wananukuu.
Ndio.
Hata Bwana Yesu aliwahi kusema msiniite mwema, hakuna mwema duniani ila Mungu tu, lakini wasijue nini Bwana Yesu alimaanisha. Haleluya!
Amina.
Na ndio maana Zaburi nasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na Bwana au Mungu anapendezwa na watu hao.
Duniani ndio walio bora.
Tukaelewe kwanza nini maana ya utakatifu. Sasa watakatifu ni wakina nani?
Amina.
Watakatifu ni watu wote waliompokea Yesu Kristo na kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuishi yale ambayo Yesu Kristo anayataka au ameyasema katika neno lake, au kuishi kulingana na mafundisho ya Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Sharti wawe wamempokea Yesu Kristo na wanaishi kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo.
Amina. Kristo.
Full stop. Lakini unaweza ukaona maana nyingine, hatukukatalii, lakini tusikilize kwanza. Sema amen.
Amina.
Ukisoma Petro wa kwanza 1:15 na 16, utakatifu, Bwana anawataka watu wote waliompokea Yesu Kristo wawe watakatifu.
Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ngapi ngapi?
Petro wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 15 na 16 inasemaje?
Na yenyewe inasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Aha, umeona? Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo anachotaka ni kwamba watu wote wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Ndio. Ndio. Amina.
Aha, kumbe tunaona kuna watu walioitwa.
Amina.
Hawa walioitwa sharti wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Mtakatifu.
Simply means hakuna utakatifu nje ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu.
Hakuna utakatifu nje ya Yesu Kristo.
Yesu.
Tusikilize vizuri. Nitatoa tafsiri mbili za utakatifu kulingana na tafsiri ambazo ninazifahamu.
Amina.
Tafsiri ya kwanza ni ya watu wanavyotafsiri nje ya Biblia.
Amina.
Wengi wanasema mtakatifu wanamchukulia ni mtu yule ambaye anatenda matendo mema, hatendi dhambi, anaishi vizuri. Na kweli kwa tafsiri hii Basi dunia nzima ina watakatifu.
Dunia nzima inatakatifu.
Kwa nini? Kwa sababu ziko dini ambazo hawapendi kukopesha mtu kwa riba, hawapendi kumdhulumu mtu, na wanatenda matendo mema sana na hawajampa Yesu maisha.
Amina. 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 Ndio.
Wao wanawaita kwa mjibu wa tafsiri hii, wanasema ni watakatifu. Lakini sikiliza, huo sio utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuwa na kiburi cha kusimama mbele za Mungu kwamba mimi ni mtakatifu, akasema mimi ni mtakatifu kwa sababu sijatenda lile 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 lile.
Hakuna. Lile lile lile.
Hakuna. Unapoona kwamba wewe sijui hujatenda lile na lile, kuna mahali hauko sawa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna mahali hauko sawa. Unaposema mimi ni msafi kwa sababu ya hii na ile, kuna mahali ni mchafu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wanadamu kwa kawaida, ndio maana ukisoma katika kitabu cha nadhani Wafalme, nimesahau, alisema Sulemani, anasema hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi.
Amina. Ndio.
Niliweke wazi. Wataza, sikiliza vizuri. Kimsingi wanadamu tunatenda dhambi kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua ama kwa kuto kujua.
Au nyingine. Kuto kujua.
Katika hili niseme hakuna mkamilifu.
Amina.
Katika hili ingekuwa wanadamu tunajihesabia haki kwa sababu ya tunavyoishi, tunavyoenenda. Hatunaona wahubiri kuna mambo fulani ya sirini wanayatenda ambayo ni dhambi.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Unanipata hapo?
Ndio nakupata.
Hatunaona wahubiri hawa wakubwa ambao mnaona wana machaneli makubwa hawa, kwa namna moja ama nyingine wanatenda dhambi kwa kujua au kwa kutokujua.
Hawa wakubwa. Kuna sehemu wanajikwaa. Hawa kwa kutokujua.
Unanielewa mtumishi mpaka hapo?
Amina, amina.
Kwa hiyo ukitafsiri utakatifu kwa mujibu wa matendo yako unakwenda kinyume.
Amina, amina.
Sikiliza, utakatifu kwa mujibu wa Biblia. Tufungulie Warumi sura ya 3.
Rumi sura ya 3
Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Aha. Warumi sura ya 3, kwa mujibu wa Biblia utakatifu unakuwaje?
inasema,
Inasemaje?
kwa sababu wote wamefanya
Kwa sababu wote, umesikiliza, wote wamefanya nini? Dhambi.
dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ehe. Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Aha, mstari wa 24 nasemaje?
Washindi anasema
Wamehesabiwa
wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo nani?
Yesu.
Yesu. Aha, umeona? Kumbe watu wote wametenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Hata sisi watumishi wa Mungu nao tuona hapa tunahesabiwa haki bure.
Haki bure.
Hatuwezi jua tumekuwa tunatembea, kuna watu tumewakwaza.
Tumewakwaza.
Si unanielewa? Kuna watu tumewaumiza hatujui.
Hatujui.
Unaweza ukaona piga kelele, kuna mtu umemuumiza ndani ya nyumba, wewe hujui. Ukawa umetenda dhambi pale.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia ya kwamba lile usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio.
Ndio.
Na anasema hivi, yeye ajuaye kutenda mema asipotenda kwake ni dhambi.
Amina. Ni dhambi.
Umeona hizo dhambi sasa?
Yaani yeye ajuaye kuyatenda mema asipotenda kwake ni dhambi.
Umenielewa? Lakini yako mema mengi ambayo alokole mnayajua. Je, mnayatenda? Kuna watu wana shida, mna vitu mmejaza, mna manguo, mabegi, unawasaidia watu wewe? Unawasaidia watu wewe? Vitu unavyo vingi sana. Chakula unacho, kila kitu. Jirani yako tu pembeni hapo hana chakula.
Ndio.
Na unajua kwamba inabidi wasaidie ndugu.
Na makombo unatupa jalalani.
Na makombo unatupa jalalani. Kwako ni dhambi.
Ni dhambi.
Kwa sababu unajua. Unanielewa ndugu?
Ndio, nakuelewa sana.
Hiyo ndo tunasema tafsiri ya utakatifu kwa mujibu wa Biblia. Tunahesabiwa haki. Kwa mtu yoyote anayempokea Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye tafsiri ya haki.
Amina.
Narudia tena. Yesu Kristo ndo tafsiri ya nini?
Ya haki.
Ya haki. Kwa nini Yesu Kristo ndo tafsiri ya haki? Tunarudi kitabu cha Warumi sura ya 12. Haleluya. Sura ya 5. Warumi sura ya 5. Tusomee mstari wa 12.
Na mstari wa 12.
Inasemaje?
Inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote.
Aha, sikiliza. Nakupa tafsiri ya haki tunaipata ili ujue tunapoongelea watakatifu walioko duniani tunamaanisha wakina nani?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwa mtu mmoja Adamu.
Kwa mtu mmoja.
Adamu. Dhambi iliingia ulimwenguni.
Ingia.
Na hiyo dhambi ikasababisha mauti. Na haya mauti yaliyowapata watu wote, hata wale ambao kutenda dhambi ya Adamu.
Watu wote.
Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko nje ya Yesu Kristo Ana dhambi ya damu.
Amina.
Yaani hata kama ukula tunda si na nini na nini, unahesabiwa mauti tu, mauti, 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 mauti. Kwa ndio maana hata dini zingine wale ambao hawajampa Yesu Kristo, Buddhism, Judaism, Waislamu, ili uhesabiwe haki sharti ukubali kumpa Yesu Kristo. Bila kumpa Yesu Kristo, dhambi inakukalia, na dhambi inapokukalia mauti inatawala.
Amina. Na kukalia. Amina.
Ndio maana ukienda mstari ule wa 18.
18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki uzima.
Kosa moja. Haki yenye uzima. Ukiangalia mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Ndiyo. Amina.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Haleluya.
Utukufu kwa Bwana.
Shalom, shalom. Umeona, tumeingizwa kuwa watu wenye haki kwa sababu ya tendo la mtu mmoja huyu mwenye haki. Tukitafsiri kwa habari ya dhambi, Yesu hakuwa na dhambi.
Ni kweli.
Yesu hakuzini.
Ndiyo.
Yesu hakuiba. Mimi nilizini, wewe ulizini, tuliiba, tulidanganya, tulifanya vitu vya ovyo, tulistahili kufa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa nini tumeingizwa kuwa watu wenye haki? Tumeingizwa kuwa watu wenye haki kwa sababu ya mtu mmoja aliyetii.
Amina.
Mtu mmoja alianguka, watu wote wakaanguka. Mtu mmoja ametii, watu wote tumeingizwa katika hali ya kuwa wenye haki.
Wa ya haki.
Unaanza kunipata?
Ndiyo, ndiyo.
Aha, sasa kwa hiyo tafsiri ya haki kuwa mtakatifu ni hii ambapo unapokubali sasa kumpa Yesu Kristo maisha. Unaona, unapokubali maana yake naposema kumpa Yesu Kristo maisha ni kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi.
Ndiyo. Na Mwokozi wa maisha.
Shida watu wengi wamemfanya Yesu Kristo amebaki kuwa nani? Mwokozi, sio Bwana. Bwana ni yule anayekuongoza na kuamulia kila kitu.
Ndiyo.
Utende nini, uishi nini, ndio Bwana. Wewe una mke pale nyumbani.
Ndiyo.
Sasa huyo mwanamke unapomwambia fanye hiki afanye, nipikie apike, nifulie hataki kufua. Huyo ni mke wako?
Hapana.
Wewe ni bwana wake?
Hapana.
Ah, huyo si Bwana na kutawala kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Ndio tunamaanisha unapomfanya Yesu Kristo kuwa Bwana alafu na Mwokozi wa maisha yako, Bwana wetu Yesu Kristo anapokua hivyo kwako, sasa unaanza kuhesabiwa mtakatifu.
Mtakatifu.
Haimaanishi utajikwaa.
Ndiyo.
Iko damu.
Ndiyo.
Iko damu ya Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana mtakatifu sasa, siri nikikwambia siri kaza wa kaza, sema kwa sababu muda hautatosha, lakini nikikwambia siri kaza wa kaza, mtakatifu atakuwa ni mtu anayeongozwa na Bwana.
Amina.
Wakati mwingine dhambi, akitenda tu dhambi kwa kutokujua, alama inapiga ndani.
Inapiga ndani.
Unashangaa anaanza kuumia.
Kuumia.
Anatubu. Bwana nisamehe. Hapa nimekosa. Hey, kumbe niko hivi. Huyo mtakatifu.
Amina.
Ndani yake kuna kengele. Anaongozwa na Bwana. Kwa sababu unapoongozwa na Bwana, Bwana na hakuachi yatima. Anakupa roho ya neema. Anakupa roho ya Kristo. Anakupa Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema atakapokuja Roho Mtakatifu atahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na nini? Na hukumu.
Na hukumu.
Kwa habari ya dhambi anasema kwa sababu hawaniamini mimi Yesu Kristo. Kwa habari ya haki kwa sababu nakwenda kwa Baba. Kwa habari ya hukumu, kwa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa.
Hukumiwa.
Kwa hiyo anapokuja Roho Mtakatifu anakuhukumu ndani unapoona dhambi. Anaachilia hukumu.
Amina.
Anaachilia haki.
Amina.
Anakufunulia dhambi. Kwa hiyo vitu vingi anaachilia. Unaanza kunipata ndugu? Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo, ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 14 Biblia inasema basi mvaeni Kristo wala msiangalie mwili hata kuwaka tamaa zake.
Nakupata. Tamaa zake.
Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo ni sawa na umemvaa Yesu. Sasa unaacha kuangalia mwili wako.
Amina.
Unaacha kuishi kuwa sio wewe.
Amina.
Unaanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Ndio maana Paulo alitoa tafsiri katika kitabu cha Wagalatia 2:20 ambapo alisema, hana haja ya kusoma tu ya mtumishi, ambapo alisema kwangu mimi kuishi ni Kristo.
Amina. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
No, hakusema hivyo. Alisema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai.
Kristo ni hai.
Anasema si mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu.
Lakini Kristo anaishi ndani yangu. Amina.
Unanielewa? Anasema na uhai nilio nao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyetoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Amina.
Umeona hiyo tafsiri? Kwa hiyo unapompa Yesu Kristo maisha, sasa unaacha kuishi wewe. Unanielewa?
Ndio.
Unaanza kumwangalia Kristo anayeishi ndani yako. Ndio maana akasema katika Galatia 3 mstari wa 27, haja kusoma tulia, akasema ninyi mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa nani?
Amina.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa unapobatizwa katika Kristo unamvaa Yesu Kristo moja kwa moja. Na Mungu anapokutazama anaona wewe ni mtakatifu.
Amina.
Japo shetani atakuhukumu wewe ulitoa mimba nyingi. Hata ulizini na wanawake 70, hata wengine wakumbuki. Ni kweli wako watu wakumbuki hata watu waliozini nao. Lakini usianze kujihukumu. Ukishampa tu Yesu maisha, anakugeuza. Anaanza kuongoza, rekebisha hili, ombea hili, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaanza kutakasika nafsi, roho na mwili.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unanipata mtumishi wa Mungu?
Ndio nakupata.
Aha, sasa ndio tafsiri tunasema tafsiri ya nini? Ya utakatifu. Ukianza kutafsiri kwa mujibu wa dunia, umekosa utakatifu. Tunautafsiri kwa mujibu wa nini? Wa Biblia inamuona vipi mtakatifu? Ndio maana ukiwauliza watu, kwa mfano ukiwauliza makanisa mengine, utakwambia hakuna mtakatifu duniani.
Hakuna mtakatifu duniani.
Na ndio maana wengine wanasubiri mtu afe ndio amtangaze mtakatifu. Sio watakatifu wale wanaosikia wa kanisa Katoliki wale, ufikiri ndio watakatifu.
Sio wale, sio wale.
Wale wengi muda mwingine wanatangazwa ila hata kama sio watakatifu. Nani amekuja kukuambia kwamba huyu ni mtakatifu? Na unakwambia mtakatifu nani? Mtakatifu John, mtakatifu nani?
Mtakatifu Cecilia.
Cecilia, mtakatifu nani? Nani amekwambia ni mtakatifu? Mungu ndo anayejua watakatifu, sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Na Mungu ametuonyesha siri, akasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ninapendezwa nao.
Amina.
Sasa swali linakuja, mtumishi wa Mungu. Inakuja hivi kwamba tunasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na Mungu anapendezwa nao hao watu. Hao watu anapendezwa nao watu. Hao watu anapendezwa sana. Watu wengi sana ni watakatifu tunasema.
Ni kweli.
Kwa nini wanahesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu Kristo? Lakini hawajafika viwango vya kuwa bora.
Amina. Amina, amina.
Viwango vya kuwa bora. Unaona kipindi cha mitume au kipindi cha manabii. Kipindi cha manabii. Unaona Biblia inatueleza namna ambavyo wao walifunga hata vinywa vya simba.
Amina.
Wakina nani wale?
Daniel.
Kina nani wengine wale walioingia kwenye moto?
Wale kina Shadrach.
Shadrach, Meshach na nani? Na Abednego.
Abednego.
Tunaona wale watakatifu, Biblia inasema kwamba dunia haikustahili kuwa nao. Unapata hao? Tunaona vivuli vya kina
Tunakutana kina Mtishi Elia.
Elia. Aliwaua wakina nani?
Alifyeka manabii wa Baali. Tunakuja kukutana na mtumishi wa Mungu Elisha, mifupa yake tu. Wakati fulani watu walivyoona jeshi linakuja, mifupa wakamtupa marehemu kwenye kaburi la Elisha. Kutana na mifupa ya marehemu akafufuka.
Amen, amen. Sasa kwa nini hivi sisi watakatifu wa leo ambao Mungu anapendezwa na sisi tukisimama na wale watakatifu wale, kweli tutakaa kwenye mizani sawa?
Hapana, hapana. Hapana.
Mizani itabalance?
Hapana, haiwezi kubalance.
Rafiki, sisi tunajiuliza hapa, tunajiuliza sisi.
Hatutoshi.
Hebu na wewe jiulize huko uliko, jiulize wewe ukikaa kwenye ile mizani.
Ile mizani na Elia.
Mizani na Elia na Elisha na Paulo na Petro.
Na Elisha na Joshua
Ukikaa ile mizani itabalance? Itabalance ile mizani? Haitabalance.
Haiwezi kubalance.
Mambo gani yanafanya watakatifu wa leo wasiwe bora? Wasiwe, mimi naongea wale waliompa Yesu maisha. Na wewe ambao hujampa Yesu maisha unaweza ukawa bora. Unaweza ukawa bora pale utakapofuata na kusikiliza nini ambacho Bwana Yesu anataka kutoka kwako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa ni mambo gani? Tukaangalia haya mambo. Tukaangalia haya mambo. Jambo la kwanza linalofanya watu wengi watakatifu wasiwe bora. Wasiwe bora. Kumbuka kitu kinaweza ikawa kizuri kisiwe kizuri zaidi au sana.
Amina, amina.
Ndo wazungu wana ile wanaita comparative. Wanasema better, kwanza wanaanza good, wanakuja better, alafu wanakuja best.
Better. Best.
Kwa hiyo kuna wengi wako good, wengine wamesha kwenye better, wengine wajaenda kwenye best.
Best.
So we need to be best.
Amina.
Tunahitaji kwenda kule kwenye bora zaidi, zuri zaidi, na inawezekana kwake aaminie.
Amina. Amina.
Inawezekana. Tunaachilia uweza wa ajabu hata kwako kwamba inawezekana.
Amina.
Inawezekana mwana wa Mungu. Sasa jambo la kwanza ambalo naliona hapa, watakatifu wengi hawajakubali kutoa miili yao. Watu wengi hawajakubali kutoa miili yao kikamilifu kwa Kristo.
Ndio. Sasa na Warumi 12 na mstari wa kwanza.
Tusome.
Nasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ibada Aha, kumbe watu wengi wanafanya ibada hazina maana.
Yenu yenye maana.
Wanafika ibada wanakuonyeshana manguo hazina maana.
Hazina maana.
Kuna ibada yenye maana. Ibada yenye maana ni kutoa mwili.
Amina.
Mwili wako uvae mwili wa Kristo. Mwili wako uvae kingine.
Uvae kitu kingine.
Kutokuharibika, kutokushindwa.
Amina.
Mwili unapovaa mwili mwingine, unafanya ibada yenye maana.
Amina.
Ibada yenye nini?
Yenye maana.
Huyu mtu atakuwa bora. Huyu mtu atakuwa mtakatifu aliye bora.
Aliye bora.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ni vigumu hata magonjwa kumgusa.
Ni vigumu.
Ni vigumu.
Vigumu.
Kwa hiyo maana yake huyu mtu atakuwa hashikiki kirahisi. Hata wakuwa giza hao, mapepo na majini na wachawi wanapomwona mtu ambaye amevaa mwili wa Kristo, ni saruti.
Saruti.
Ni saruti. Wanaogopa.
Wanaogopa.
Ninyi mliobatizwa katika Kristo Yesu, mmemvaa Yesu Kristo. Galatia 3:27.
Amen.
Paulo akasema Galatia 6:17, tangu sasa mtu asinitabishe.
Asinitabishe.
Kwa sababu mwilini mwangu nazichukua Yesu Kristo.
Mwilini mwangu nachukua chapa zake Yesu Kristo.
Unapochukua chapa za Kristo, wachawi wakutabishi, mapepo ya kutabishi, majina ya kutabishi, unabaki ni lijitu ambalo limeshindikana.
Wenye mamlaka Shindikana.
Kwa hiyo watu wengi sana hawajakubali kutoa miili yao kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo. Rafiki, ukitaka kuwa mtakatifu uliye bora, usishie kuwa mtakatifu ambaye huna alama. Ukitaka kuwa mtakatifu mwenye alama, hebu kubali kabisa kutoa mwili wako, uvae mwili wa Kristo. Unapotoa mwili wako, unaanza kufanya ibada yenye maana. Kwako ibada yenye maana, mtaani ibada yenye maana, nyumbani ibada yenye maana, mahali popote unafanya ibada yenye maana. Lakini watu wengi cha ajabu wanafanya ibada ambayo haina nini?
Haina maana. Na haizalishi chochote.
Haina maana. Na haizalishi chochote. Jambo la pili, mtumishi wa Mungu. Jambo la pili tunaweza tukaona nini?
Jambo la pili,
Kinachofanya watu wengi wasiwe bora, wasiwe watu bora kama mitume, kama watumishi wa zamani.
tukiangalia kitabu cha Yohana,
Hoja kwanza inasemaje? Ambao unaweza ukaiweka hapo jambo la pili.
Hapo kinachofanya watu wasiwe bora kwa sehemu kubwa unaangalia unakuta ni anasa za ulimwengu huu zimezongazonga, yani sasa na Bwana anaposema
Anasa za ulimwengu wamekubaliana na ulimwengu.
wamekubaliana na ulimwengu, wameshindwa kuivisha chochote sababu ya miba kukaa kwenye mawe muda mwingi, yani mbegu haitaki kukaa kwenye udongo mzuri, kwenye mawe muda mwingi, anasa za hapa na pale.
Aha. Anasa za dunia zinafanya watakatifu wasiwe bora.
Wasiwe bora.
Anasa, yani kupenda vitu vya kidunia, kushirikiana na wana wa dunia, hawataki kujitenga, yani wamekubaliana na ulimwengu.
Wamekubaliana. Hata wakija ibadani wao wanakuja kumkaba Mungu roba awape vitu. Kuja ibadani wanamkandamiza Mungu hivi ukutani, wanamning'iniza Mungu nipe mchumba.
Yaani wamefanya Mungu kama duka.
Hawaji watu wafanye ibada ambazo za kujitoa sadaka kwa Bwana. Yaani wao wamekuja kanisani ili kumshurutisha Mungu, Mungu awatumikie. Hivi ni changamoto kubwa sana ambayo inaikumba kanisa. Nafanya watu hawaivishi chochote, utaivisha nini? Yeye kila akija ukimkuta yupo kwenye mfungo hapo anamkandamiza Mungu ukutani, Mungu nitendee hili. Mungu akifanya kile kitu kapotea.
Kapotea.
Yaani kukutana na mtu ambaye wokovu ni sehemu ya maisha, yaani yeye ukimkuta katika maombi atafuliza katika maombi pengine wiki, napo anamkandamiza Mungu ukutani akitaka apate haki fulani. Akishapata kile kitu kapotea. Ndio maana sasa unakuta makanisa haivishi watakatifu.
Kapotea.
Unakuta kanisa inakuwa ni kama limefunguliwa siku fulani, limekusanya mapato fulani, watu hawapo. Unakuta ile maana kabisa ya makanisa zimepotea, sio kama hapo awali. Unakuta zamani ilikuwa watu kila siku kukutana hekaluni wakihamasishana jinsi gani wakizidi kunoana na kufuana, watu kuzidi kutakaswa. Saizi hamna. Saizi ndugu, utembee makanisa 100, yani 100, ulikute kanisa moja katika 100 ambalo hilo kanisa kila siku anakutana napoenda ukakesha. Ndio hali iliyopo hasa. Kama ipo hivi, hawa watu wapo bize kuzisaka.